TikToker Ruby Kache, TikToker kutoka Pwani, ameonekana kupiga post moja ambao ameonekana kulaumu radio station ama radio za Pwani zote kwa kutosapoti mziki wa wasanii wa Pwani. Lakini kuna kauli moja ambayo ameweka kwenye post ambayo ameweka akasema sio rahisi msanii kutoka Kilifi kutrend YouTube, lakini Trilly umejiongeza sana. Darassa wa Pwani tunakupenda, na kama hamjasikiliza hiyo ngoma basi mna roho mbaya. Imagine ana trend na hakuna view yako. Mnangoja Diamond na Zuchu watoe nyimbo mkimbie huko, na hata hizo radio station za Pwani hazijapost, roho mbaya tupu. Radio za Pwani mnasikia ama niongeze volume? Alafu akatag watu wawili hapo, akasema Top Fans, akatag na Jacob Charo, na pia akaweka link ya mziki wa Trilly Trillionaire. Lakini kumbuka ameweza kuwapiga redio, ameweza kulaumu redio nyingi sana, lakini pia yeye Ruby Kache kamlinganisha msanii huo Trilly Trillionaire kama Darassa. Lakini pia ni msanii hivi punde ama hivi kwa muda amekuwa tangu ameanza mziki, Trilly Trillionaire amekuwa kitrendi sana, amekuwa akionekana kufanya mziki kama Darassa. Amekuwa ni mtu ambaye ni kama mtu anamuinspire vile msanii kutoka Tanzania 255 Darassa CMG, na amekuwa ni kama anamuinspire kwa sababu ukiangalia pia kazi, mziki, anavyofanya mziki, anavyoishi, sauti pia ukiangalia imekuwa ikilinganishwa sana na msanii Darassa kutoka Tanzania, kutoka TZ, na ndo manake msanii TikToker Ruby Kache kamlinganisha na kusema kwamba ndo Darassa wetu wa Pwani. Lakini kwenye comments kuna comment moja ambao ni kali sana imekuja, nataka unipatie maoni yako kutoka kwa mtangazaji mmoja. Akacomment na akasema na akajibu akasema kwamba napenda energy na compose ya huyu biro wetu. Jamaa ana nafasi kubwa sana kwa industry ya Afrika Mashariki kama ataendelea kujisukuma na kupiga kazi vizuri. So far hakuna ngoma ametoa ni mbovu, lakini ushauri wangu mkubwa ni kuwa anapozidi kuingia kwa soko la mziki biashara, ajaribu kutafuta identity yake binafsi. Ni vizuri msanii kuwa na role model, but inafika muda unajitafuta wewe mwenyewe. Inafika muda sasa hatutaki kumsikia CMG Darassa ndani yake, tumtaka Trilly Trillionaire. Mfano Harmonize akichukuliwa WCB alikuwa anaigiza Diamond almost kila kitu, akaweka pale akasema keys na vocals, but akajigundua akajenga identity yake, akasema pale hashtag positive na hashtag Lemmy Lito Sogohe. Ni comment ambao wameiweka akionyesha kwamba bwana ni kama Trilly Trillionaire anatumia identity ambayo sio yake, lakini ni vizuri akatafuta nafasi yake, akajitafuta identity, akaitengeza identity yake kando kando bila kulinganisha na identity ya Darassa CMG, kwamba ni idea poa sana kibiashara, itakuwa inamkuza sana. Lakini pia comment zimezidi kuendelea pale, ukiangalia Ruby Kache kapost ka reply na kasema ndio maana hamjapost kwa station zenu, kisa mnasema kaiga, hata hujasikiza ushakwenda jaji. Ni baadhi ya comment nyingi ambazo zinaingia ukiangalia. Lakini je, mimi ni swali moja ambalo ningetaka kujua pia kwa wewe msikilizaji, unadhani labda Trilly Trillionaire anajilinganisha na msanii, anakosea labda kujilinganisha na msanii wa Tanzania Darassa? Unadhani ni wakati atafute identity yake binafsi? Bana, nasubiri kuona kwenye comment za kwako pale, tuone, tusome, tujue inakuaje. Kwenye ngoma hiyo kwa jina Kuzacha, Ruby Kache anaonekana kushirikishwa kama Vixen hivi. Sijui kama wewe umeicheki hiyo ngoma, umeionaje? Na pia bana tupe comment tuone bana inakuaje. Lakini kama kawaida bana, mimi naitwa Shaban Francis na hii ni Shampuz Show.